Kuna mapacha wengine nilisikia sehemu za Western, mmoja akaoa, wakasema ati wameoa, wanatumia wote, ati huyu anaingia akimalizana anajifanya anaenda choo, yule mwingine anarudi.
This week on Wakenya Mashinani, we visit Kitengela.
Watu wangu karibu Kitengela, Kitengela ni kuzuri.
And we're going to ask the Kitengela people, is it okay if a lady proposes to a man?
Wanaume wa siku hizi wanasikiaga haya kuwaongelesha wasichana.
Alafu pia tutajua mnyambuliko wa vitenzi. Unajua kunyambua vitenzi?
Hapana.
This is Wakenya Mashinani episode 12 Kitengela edition. Wah!
Kakamega, Nakuru, Murang'a, Nyahururu, Busia, Taita, Kajiado, Mombasa, Nyeri, Bungoma, Nandi, Samburu, Migori, Kisumu, Kitui, Garissa, Machakos.
And welcome to another great episode of Wakenya Mashinani. I'm your good host, Jerry Mokua Sakwa. Today we have visited Kitengela. Kitengela is known for dust, vumbi. Yani, this place, they don't just say kivumbi na jasho, they leave it. Also, Kitengela is known for nyama choma. Most of the people here come all the way from Nairobi to Kitengela just to enjoy some nyama choma. It's known for the best, best nyama choma. Kitengela is located in Kajiado County and it is close to the national park. In fact, in 2016, there's a story where lions zilitoroka national park zikakuja Kitengela. So ulikuwa unatoka unapatana ka lion kanatembea tembea hivi kanapiga ka lion kanakusalimia kanakwambia. Anyway, we're gonna have some good fun in Kitengela. We're gonna enjoy Kitengela. We're gonna know, is it true that Kitengela iko na vumbi hivyo kweli? So stick to me. Hey, what am I saying? So stick with me and don't change that dial. All right.
Wakenya Mashinani.
And as you all know, sifikangi kwa mtaa alafu naongea na watu ya bure. I ask them a question ndio niwaweze kuwachemsha bongo. So today I'm asking people, mnyambuliko wa vitenzi. What is it? Wewe unajua mnyambuliko wa vitenzi? Hiyo ni nini kunyambua vitenzi? Ai, hata mimi kama nasahau kidogo. Anyway, let's hear what watu wa Kitengela have to say about mnyambuliko wa vitenzi.
Wakenya Mashinani.
Hebu tuambie mnyambuliko wa vitenzi ni nini?
Ni kama sentence ambayo unaifanya kutohoa kidogo.
Kutohoa ndio gani tena umetupoteza? Kutohoa ndio gani hiyo? Hebu tueleze kutohoa.
Kutohoa ni ile hali ya kwamba unaongea lakini hayo maneno unayoongea unayatoatoa.
Hebu tupe mfano.
Kwa mfano saa hii sina mfano kwa sasa.
Sasa hiyo ni mfano ama hiyo kwa mfano hauna mfano ndio mfano?
Sina mfano kwa saa hii.
Na uko na mfano ya mnyambuliko wa vitenzi?
Sina kwa sasa.
Unajua mnyambuliko wa vitenzi?
Mnyambuliko wa vitenzi. Yeah, that's Swahili. Sio ni Kiswahili?
Inamaanisha nini?
Mimi najua tu hiyo kitu tulisoma Kiswahili. Maybe ukinipea example nitajua, but mnyambuliko wa vitenzi I think najua.
Ukijaribu kukumbuka unakumbuka nini?
Kitenzi is a doing word. So a repetitive doing word ndio mnyambuliko wa vitenzi.
For example?
Tembea aste aste.
Oh, hey, hata mi nikawa umenipoteza kidogo. Anyway, iko sawa. Unajua mnyambuliko wa vitenzi?
Hapana.
Hey, haujui hiyo?
Hapana.
Unajua, hebu jaribu kukumbuka mnyambuliko wa vitenzi.
Sijui.
Hata kidogo. Na unajua tanakali za sauti? Kama kuna mfano acha nikupe, kama mweupe pepepe. Mweusi?
Sijui Kisungu, sijui Kiswahili, sijasoma.
Unajua gani kuanguka nayo?
Hapana.
Haujui hata kudance?
Hapana.
Unajua nini?
Najua tu kubounce tu na kupika na kuosha vyombo.
Kubounce. Unaweza bounce kidogo tuone.
Eh.
Hebu bounce tuone. Hey. All right.
Wakenya Mashinani.
And on special edition, we have visited a place where tuk-tuks are many. So this place is known for tuk-tuks. Unlike bodas, mahali pengine venye si utembeanga si uona bodas ama matatu. Hapa tuk-tuk zimejaa and there are so many because Kitengela most people travel short distances. We're gonna talk sorry. We're gonna talk to one of the drivers so that we know, is this biashara inawasaidia sana? Is this biashara? Hii biashara inawasaidia sana. Mbona kuna tuktuk mingi hapa Kitengela kuliko any other place na kuliko any other thing? So let's hear what they have to say. Wacha ni oi guy, hii itanigonga. Oi guy fafa. Haya.
Oh, mi huitwa Samuel Maina. Naweza sema hii biashara nimefanya kitu kaa 10 years hivyo.
Oh.
Yeah.
Na mbona huku ni nini mingi hizi tuktuk?
Okay, tuktuk ni mingi because place mingi hapa ni short distance.
Oh.
So nikaa hapa Athi River kwenda Ola, kitu kaa hiyo ama Koromboi, yani ni short distance. So kaa ni matatu ni short distance iwezi ifanya poa juu basi kabla ijaenda ni watu wa short distance wanataka kwenda haraka haraka.
Oh.
Yeah.
So nini imekufurahisha sana? Nini imefanya umekaa kwa hii biashara all these 10 years?
Okay, tumekaa kwa hii biashara sababu ndio tunapata yani mkate yetu.
Eh.
Hapo ndio tuna hustling yetu.
Ah.
So lakini unajua ukapata kitu ingine better than that ndio unaweza move.
Ah.
Yeah.
What is the most challenging thing about hii job?
Okay, challenging ni ati unaona hizi tuktuk kama mingi ni za loan. Haya, alafu tena kitu kama fuel, saa zingine unakuta fuel imeenda juu sana.
Eh.
So inakuwa hata ukifanya job pesa mingi inaenda kwa mafuta.
Oh.
Yeah.
Apart from tuk-tuk, ni job gani ingine ungependa kufanya?
Job ni mob juu actually mi kama mi hujiita mwana biashara, so unaweza fanya biashara yote bora biashara nanionea ina make.
Eh. Oh, bora biashara. Eh.
Yeah.
Na umaifikiria kaa kununua tuktuk zako uendeleshe uandike watu?
Yenyewe hivyo ndio nafikirianga niko na tuktuk zangu niandike watu.
Eh. Eh.
Yeah.
Oh, so hii tuktuk, hebu nielezee hii biashara hii uko aje? Unanunua tuktuk unakuja nayo ama una haya ama hii hufanyika aje?
Okay, tuktuk inakuanga, kuna watu wamenunua za tuktuk wanahaisha watu. Kuna watu wengine wamenunua zao wanafanya wenyewe. Ni same tu kama boda.
Oh.
Unajua hata boda kuna watu wenye wamenunua boda na labda ako employed somewhere, lakini boda inamletea maybe so 3 kila siku, labda ako na boda kaa 10.
Eh. Eh.
Unaona sana ingisha ngiri kaa 3 kila siku. So huyo mtu biashara yake ni kuhaya hizo boda.
Ah. Hizo boda.
Lakini sasa kwa tuktuk ni the same. Kuna mtu amebuy tuktuk 4 5, yeye ana haya kila tuktuk labda inamletea thao kila siku.
Ah, sawa. Asante sana. So ya mwisho utaangalia tu hapa uambie msee yote ako huko home, msee ana hustle, ka word of motivation tu.
Okay, kenye naweza waambia wasichoke na job yote. Mtu anafaa kujikaza kwa job yenye ako nayo na ako na dream.
Eh.
By the way, si unaweza toka hapo na uende far.
Eh.
Yeah.
Ah, sawa.
Lakini kenye naweza uliza tu kitu kaa gava hii, kama ni stori za hizi mambo za kina Adani, au Adani wanafaa kuja hapo wananunua wanaletea na matuktuk, sasa tunalipanga kwao, si mambo kaa za airport, unaona?
Eh. Eh. Oh, eh.
Sasa mambo za airport na mi hata mwenyewe sijai kanyanga airport, wanasema wanatusaidia, wanatusaidia aje?
Hakuna.
Hakuna.
Ah, sawa.
Yeah.
Wazi, asante sana.
Wakenya Mashinani.
Today's topic is very interesting. It is something that is really inside my heart. We just want to know, if a lady proposes to you, is it right? Will you say yes? So let's hear from the people of Kitengela what they think. Mwanamke akikuja kuambia anataka kukuoa, is it right? Is it normal? Wacha tusikie venye what they have to say. Huku Kitengela kwanza mko na jina ya boda ama pia nyinyi mnaitwa tu boda kawaida?
Tuko na jina bwana, tuko na jina ni Usoko Stage, ni Usoko Stage.
Mko na jina yenu ni gani? Eh? New Soko Stage. Ah, so niko na New Soko na mzee iko wapi? Soko mzee iko wapi?
Mzee iko huko juu huko.
Oh, hii ndio new hapa. Oh, amazing. So leo tuko na ka topic tunataka tuulize watu wa New Soko Stage. Ni sawa mwanamke akikuja akikuproposia akuambia anataka ukuwe bwana yake? Kawaida unajua tumezoea bwana ndo anaendanga anaambia mwanamke wacha nikuwe bwana ya ama ukuwe bibi yangu. Ni sawa mwanamke akikuja akikwambia?
Nimesikia hapana hapa, acha tuanzie. Ati ni sawa kweli?
Hiyo kwangu haiwezekani.
Kwa nini?
Sababu naona ni kama ni dharau. Ama nitamuona kwa ukawaida, mimi nitamuona mwanamke mwenye ana tamaa ya wanaume.
Mbona
Mimi ndiye nimpende, alafu niende ni propose.
Na kama yeye amekupenda?
Amenipenda. Afai kuniambia. Ili afanye basi ujanja ujanja hivi kwa kunionyesha kwa njia ya dalili, lakini si anikujie direct.
Sasa ujanja ati kwako iko aje?
Kwangu iko sawa. Kama ameamua kunipenda, anasema ananioa, ako na mukuchu, ako na ganji, akuje.
Sasa wewe unaangalia mukuchu.
Naangalia ganji. Mimi saa hii unajua tunaangalia saa hii Kenya penye tuko. Kama ameamua na ako na ganji akuje, mi ako sawa, naweza propose tu.
So utaitikia?
Ndaitikia, kwani kuna ngori?
Kama haumtaki?
Kama simtaki, itabidi nimtake juu yeye amenitaka.
Unajua huyu ni kijana anaongea. Na ni kwa sababu ajielewi. Wacha niulize ni kwa nini ajielewi.
Hebu mimi nimekuuliza
kitu moja chenye ninajua mimi. Ukipenda mwanamke kwa njia ya sura, umuhimu wa sura una expire na 3 months. After hapo, after 3 months maisha kamili ndio inaanza. Sasa unataka tabia ya mwanamke, si sura yake.
So mwanamke urembo ina expire na 3 months.
3 months. Sababu ni ngali natembea, kuna warembo bado nitakutana nao hapo kwa barabara. Kama tabia yake ni mbaya, nitamsukuma kando, nitaleta sura nyingine.
Wewe sasa umeoa?
Nimeoa.
Na yeye angekuja Okay, ati sawa, kutulia ni sawa.
juu.
Yeye angekuja akuproposie, si wewe, ungeitikia?
Huyo labda ni yule wa kuenda ugonge ukitoroka.
Nimesema kwa karne hii mahali pamefikia, mwanamke akisema amekupenda na wewe una principles zako kama mwanaume, si kweli? So akikuja na amekupenda utakubali, lakini you set your principles zile ambazo wewe unaishi nazo kama mwanaume, lakini maisha ni kusaidiana. Akikupenda unaanguka na yeye.
Ngoja kabla uende, au akipropose uoni kama atakuwa yeye ndo atakuwa kichwa kwa nyumba.
You are the principles, you are the head. Akikuja akuje na you set your standard, nimwambie ni hivi na hivi na hivi. Yeye ajue, ngoja kwanza nimalize. Yeye ajue ya kwamba amekuja kwako na pesa sio, is not do you base on love? No. Lakini kama amekupenda na ako na hizo mali na nini, mnakaa pamoja, mnaendesha, mnaenda mbele. Mapenzi si ni
Acha huyu akusaidie. Msaidie tu, msaidie.
Haiwezekani useme ati wewe ni kichwa na huna kakitu kwa mfuko. Mwanamke akikuja na pesa, ujue utawala ni wake, wewe utakuwa chini yake. Na hiyo ndio masaibu vijana wa siku hizi.
So namalizia kusema hivi, huyu Mwafrika ndio atatangulia, ndio bibi yake abaki, kwa sababu ya kujifanya anajua kila kitu na hawezi fanya yote. Sawa?
Unajua huyu ndugu mwenye ameenda, kitu cha kwanza unaona anaongea akiwa na hasira, hata hana furaha, hajaoa, na unaona amekanyaga menopause. Kama angekuwa mwanamke hawezi saa. So tunaomba ya kwamba kama maybe mko na kampango mahali, mnaona mtu mahali asaidike kwanza, anahitaji msaada wa dharura.
Unasema mtu kuna miaka akifikisha kaa hajaoa anakuwa na hasira tu.
Ni kama hii. Si hii ni natural. Si ni ati maybe amepigwa ama acha hakuna mtu amemkosea. So tunamuelewa ni ndugu yetu na ndio maana tunampeleka pole pole.
Wakenya Mashinani.
Anyway, we have come to the end of the show. Thank you so much for tuning on to SPM Buzz. Thank you so much for watching Wakenya Mashinani. Kitengela has been amazing. I think tumeprove that Kitengela iko na vumbi. Hakuna mtu ame argue about that hiyo mambo ya. So next week we're going to have our very last episode of the season. It has been an amazing, amazing journey. Na nasikia huzuni sana tunamaliza hii season, but we're gonna have season 2 coming up. Just let us know in season 2 ungependa tutembee mtaa gani. Thank you very much for tuning on to SPM Buzz. I've been your host Jerry Mukua Sakwa. Until next week, Monday 2 p.m. Ciao ciao and stay safe.
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Yes, kama uko pale mtaani, make sure una watch Wakenya Mashinani na Sakwa.
Hey yo, watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz.
Make sure you watch Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio? That's what's up.
Make sure una watch Wakenya Mashinani ndani ya SPM Buzz, au sio?
Make sure you're watching Wakenya Mashinani on SPM Buzz, au sio?
Na unasema Wakenya Mashinani, mzuka mzuka.